Kwa maana kwamba kule Morocco pamoja na Misri haya yamekuwa ni mataifa ambayo yana nguvu kubwa sana, na mataifa ambayo pia ukiangalia vilabu vyao ndivyo ambavyo vimekuwa vina perform kwenye level ya juu kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini hata kwa upande wa klabu bingwa. Maana yake kwa mchezaji yeyote hasa wanaotoka kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa yetu haya wengi wetu imekuwa kwanza ni ndoto kucheza kwenye yale mataifa, kwa sababu ni mataifa ambayo yanalipa pesa nyingi sana vilabu vyake. Lakini hata ukiangalia mabingwa hawa ambao nimekutajia, klabu bingwa, kombe la shirikisho, wamekuwa wanatoka kwenye zile timu. Kwa hiyo kwa mchezaji yeyote ambaye anacheza katika soka la level ya juu, moja ya ndoto ni kushinda mataji na kuchukua ubingwa wa Afrika ni moja kati ya achievement kubwa sana. Tuliona namna ambavyo tulijivunia na mafanikio ambayo aliyapata Mbwana Samatta akiwa na TP Mazembe. Kwa hiyo nikitazama kimahitaji, ukitazama timu kama ya Simba labda kufanya comparison na National Al Ahly, National Al Ahly ni timu kubwa ambayo ina historia kubwa, lakini pia hata uhakika wa kushinda mataji unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa tunazungumza ni eneo la wao ni mabingwa mara 10 na wamechukua back to back. Maana yake kama kocha anakuhitaji, unahitajika sehemu ya project. Kama ni mchezaji ambaye una ndoto ya kufanya vitu vikubwa, hauwezi kukataa hiyo ofa ya kwenda huko. Kwa hiyo kwenye engo ya wachezaji wao binafsi, mimi binafsi yangu nikitazama naweza nikaamini kwamba focus yao pia namna ambavyo wanapambana Simba, kuna eneo kubwa ambalo wanataka kwenda, kwa sababu wao walikuwa ni wachezaji washindani ambao wanataka kuipeleka Simba kufika eneo fulani. Maana yake akisikia kuna ofa inayohitajika ya kwenda kwenye timu kama ya National Al Ahly, maana yake hawawezi kukataa, kwa sababu eneo la ukitoa vipaji vyao, talent ambazo wanazo, ukishaenda kwenye timu kama Al Ahly, maana yake kuna support ya ukubwa wa timu itakuja itakubeba. Yaani ni kama leo hii utoke labda tuchukulie labda Spurs, unahitajika labda kwenda kwenye club kama ya Bayern au kwenye club kama ya Real Madrid, status ya timu, ukubwa wa timu, demanding yake inaweza kufanya wewe ukaenda kuchukua taji kubwa. Maana yake nikiwaona hawa wachezaji wote wawili kuzikataa ofa kutoka mataifa yale inaweza kawa ni kitu kigumu sana. Sasa kwa Simba na wakati Hansi anazungumza, focus ya Simba ipo eneo gani? Sawa.
Simba wanataka ubingwa
Wanataka ubingwa wa Afrika. Na wachezaji gani ambao tunaamini wanabeba maono ya Simba kwenda kule? Lazima utataja Luis Miquissone, utamtaja Chama.
Miquissone na Chama, yes.
Hao ndo wamekuwa miongoni mwa wachezaji bora ambao kuna eneo wanatuaminisha kwamba hii project ya Simba kuna sehemu ambayo inaweza ikafika, kwa sababu licha ya Simba kufanya investment, lakini moja kati ya eneo ni wao kuweza kupata hizi talent ambazo tunaziona. Sasa wanaamini nini kupitia hawa wachezaji na hiyo project yao? Kama wanaamini kwenye njia ya kwenda kwenye project yao, wataifanikisha kupitia wachezaji bora ambao wengine ndo hawa ambao wanao na wanahitajika na washindani wenzao. Yaani kama Simba anataka ubingwa wa Afrika au nusu finali, National Al Ahly lazima utamtaja pale. Kwamba bwana Al Ahly yupo na tumeona wamebato msimu huu kwenye hatua ya makundi, msimu juzi ule walibato.
Ndio. Na wamechukua.
Kwa hiyo utakubali ujidhoofishe, umuongezee nguvu mtu ambaye unashindana naye, au utakomaa kwa kuongeza misuli, kwa kuboresha, na inawezekana hata mkataba wa mchezaji ukamwongezea baadhi ya vitu ili abaki kwako. Lakini utamhakikishia vipi kwamba akibaki hapa atashinda mataji? Sasa huo ndio mtihani ambao Simba wanao.
Wanao.
Wakati Hansi anazungumza kwenye engo ya wachezaji wanaofanya vizuri.